This is BMTV online channel.
Usajili wa nje tunasubiri tu tarehe ifike watu waanze kuja.
Eneo la kocha ni eneo ambalo pia linazungumzwa sana. Labda kocha mnategemea kumtangaza lini kwa namna moja au nyingine, na mipango ipo vipi kabisa katika eneo zima la benchi la ufundi?
Benchi la ufundi tumeshaliboresha. Kocha mkuu tunategemea kuja kufika tarehe 15 au ameshafika au tumeshamtangaza rasmi. Itategemea pia na anapotoka, kwa sababu nchi nyingi kama nilivyokuambia kuna tatizo ya usafiri ndege. Kwa hiyo tunategemea kuja kufika tarehe 15 atakuwa ashafika. Ambayo kwa nafasi nyingine za benchi la ufundi nadhani kuja kufika Jumatatu mtakuwa mmeshapata habari ni nani anachukua nini, nani anachukua position gani katika benchi la ufundi. Lakini by 90% benchi la ufundi na yenyewe lishakamilika.
Labda pia unaweza kutugusia kutoka taifa gani, kama unaweza kutubariki hata jina.
Hapana, sio vizuri kwa sababu mambo yetu sasa hivi yamekuwa tunafanya kimya kimya. Hatupendi sana kuanza kutoa hisia hisia, maana yake ukisema hivi asubuhi unakuta habari zimeenea sana mpaka unasababisha unaharibia tension, kama yuko kibaruani unamharibia kibaruani pia. Kwa hiyo tungependa tuendelee hivi vikuwa surprise.
Katibu, mimi nina swali moja. Tupo katika mkanganyiko mkubwa sana sana kuhusiana na masuala ya Morrison. Kweli ameenda Simba?
Sijapata taarifa rasmi. Msimamo wetu ni ule ule, kama yuko huru. Unajua kuna vitu vingine tunachoka hata kuvijibia. Tushatoa msimamo kwamba kama yuko huru, una haja ya kusubiri chochote, unaenda tu popote una saini basi. Sisi tunasubiria uamuzi wa TFF na wametuita Jumatatu, tutakuwepo pale kuwasikiliza.
Sherehe nzima ya tuzo kwa Yanga ina maana gani?
Tumeipenda, ni fundisho.
This is BMTV online channel.